Hii murwa ya kuungana na nyinyi katika TV ya TV47, na nashukuru tena wenzangu ambao wamechanga katika hii mjadala ambao ni mjadala kali kweli.
Naam. Naam. Karibu.
Yes, mimi ni Justus Juma, mimi ni kiongozi wa chama cha Justice and Freedom Party. Hii mjadala inakuja wakati yenye tunaelekea katika uchaguzi za by-election and of course naalika wale wagombaniaji wenye wanahitaji tikiti kujeni Justice and Freedom Party ili tupigane na hii mambo ya ufisadi venye tunaiona. Kweli mambo ya ufisadi sio mambo kidogo venye tunaizungumza, kwa sababu tukiwa tunatreatiwa na let loose and chase, ni PR na ni propaganda yenye watu wanatumia wakijaribu kumanage emotions ya watu, lakini chenye wanacheza nayo si mambo ilianza leo. Mambo ya corruption ama mambo ya ufisadi, nimesoma sana lugha ya Kiyahudi.
Naam.
Kwa lugha ya Kiyahudi inaitwa shakat. Shakat inamaanisha kuharibu, kuoza, kuangamiza, kupotoka. Inahusu uharibifu wa mazingira, maadili, uharibifu wa jamii na hata uhai. Hata katika Biblia ukisoma vizuri, wakati mwingine Mungu aliwasamea na kuwarejesha wale waliopitia katika njia ya ufisadi, lakini kuna mara nyingi aliwaangamiza kabisa.
Naam.
Ukiangalia Biblia, kwa sababu sheria tunayotumia ni sheria ambayo tumejipa.
Naam.
Ukiangalia preamble ya constitution yetu, we acknowledge the supremacy of our creator.
Naam.
And that tells us that the law ama sheria yenye tunatumia ina emanate kupitia common law. Common law ni Biblia. Na nikirudi kwa Biblia niangalie ni jinsi gani corruption ilikuwa na vipi walideal, Mungu alideal nao namna gani? Kwa sababu ukiangalia ile katika Genesis iko wakati ulimwengu ulikuwa corrupt, ulimwengu yote ilikuwa corrupt, na Mungu akasema kwa sababu binadamu wamekuwa corrupt, ikabidi akaangamiza ulimwengu yote, akaokoa tu Noa peke yake kwa sababu ya corruption.
Naam.
Iko wakati mwingine pia wana wa Israeli walipokuwa na Musa, Musa akaenda kuabudu huko Sinai. Mungu akamwambia, hebu rudi uangalie watu wako wamekuwa corrupt, wanaabudu sanamu, wameacha njia zangu, wameenda kwa njia zao. Na Musa kurudi, unajua hasira ya Musa hata akavunja zile torati alizopewa, akazivunja kwa sababu watu waliacha njia za Mungu wakaingia katika corruption. Na corruption ilifanya wawe wote wenye walihusika hawakufika kwa hiyo promised land yenye nchi walioahidiwa. Na corruption imetokea mara mingi katika kitabu ya Jona. Jona alisema Mungu aliniokoa kutoka Sheol ama kutoka corruption. Hiyo mambo Sheol bado ni mambo corruption. Inamaanisha aliokolewa kuzimu.
Naam.
Corruption ni kama kuzimu.
Kumaanisha
Corruption inaangamiza maisha yote na
daktari, unamaanisha ni teknolojia, ni watu au ni siasa ndio matatizo makubwa hapa?
well, shida yenye tuko nayo ni understanding ya effect ya corruption katika nchi yetu. Wacha hata teknolojia. Teknolojia inasaidia binadamu. Na binadamu mwenye ako nyuma ya teknolojia, nia yake ni gani? Mawazo yake ni gani? Anafikiria aje? Ana nidhamu kipi? Maadili yake iko namna gani? Inaambatana na sheria yetu ya nchi? Kwa sababu ukiangalia serikali ya Ruto tangu ukirudi katika wakati alikuwa na Uhuru, hakuna wakati alikuwa na Uhuru walikuwa na power scandal. Umeona mambo ya Arror and Kimwarer Dam. Umeona mambo ya tenders ya allies wa Ruto wale 2022. Umeona mambo ya KEMSA. Alihusika yeye COVID-19, watu wanakufa nao wanatengeneza pesa. Umeona sugar scandal, wao wenye wanawekea watu mercury kwa sukari, watu wakikufa. Anaangamisha maisha. Umeona watu land grabbing allegations zake hapa 2023.
Hata fuel procurement scandal yenye bado tuko nao mpaka leo, laptop tender, angalia hata ya wanafunzi, State House land grabbing yenye tunaongea leo, Nairobi Metropolis Services, corruption chungu mzima. Yani hii kitu ina reverse prosperity ya generation yetu na inaenda kwa mkono ya watu chache wenye ukiangalia hata stewardship yao, unajua hizi pesa wanaenda wanaficha huko nje, nchi za nje wanazitumia kujiendeleza, na sisi hapa tumebaki with high wage bill. Leo debt ya Kenya imefika 70% of our national revenue. Imagine 70%. Na hiyo 70% utapata out of it 30% ni interest yenye tunalipa kwa sababu wamekopa pia mkopo zenye ni bei ghali. Hao watu wenye hawafikiria, wajali wananchi ama wajali nchi, they are not patriotic. Kwa hivyo ukijaribu kusema ati hata mtandao,
Kumaanisha suluhisho itakuwa ni gani, daktari, ili kupunguza ufisadi? Suluhisho itakuwa ni gani?
well, solution ni uongozi. Yeah, solution ni uongozi, na hapo ndio sasa unaona tunakuja kama chama cha Justice and Freedom Party tukihimiza Wakenya tuanze kuangamiza kuangalia maadili, kuangalia utu, na tuwe na watu wenye wanamcha Mungu na watu wenye wanafuata sheria, kwa sababu hawa wenye wako corrupt ndani ya roho yao. Katika hivyo Biblia nilikuwa nasema kuna nyingine katika Psalms inasema mtu mpumbavu amesema katika roho yake ati hakuna Mungu. Hiyo mambo ya kusema pia ni corruption. Na wale wenye kwa roho yao wamesema hakuna sheria wacha Mungu. Anasema ameketi kwa serikali lakini kwa roho yake hakuna sheria. Yeye hakuna sheria atawaifuata. Hata umpatie technology ataharibu. Umeona tukiwapatia katika tukiwaweka katika uchaguzi hata IEBC yenye iko na security and serious measures hata kuliko watu wenye wanatuuzia technology nchi kama France ama nchi kama Germany yenye wanatuuzia technology, wao wanatumia mlolongo kujichagua, bado wanafanya manually na wanapata uchaguzi yenye inatali, yenye inaridhisha wananchi. Lakini huku kwetu hata uweke mtu wapi, hata umpatie teknolojia gani, kama roho yake amesema hakuna sheria katika roho yake, amheshimu sheria, hawa watu hawatawahi kutuokoa. Ili tujiokoe, inabidi tufuate mwenendo ya uongozi yenye ina maadili, uongozi wa haki, na hapo ndio utapata ukweli na haki kama theme yetu ya Justice and Freedom Party ikiongoza sasa hii karne mpya, ili Wakenya tuwe na viongozi wenye wataangamiza corruption.
Namshikilia hapo Daktari Justus. Wacha nirejee kwa kaka pale Felix Soita, kama sijakosea ama